The disability survey.
Naam, ni afueni kwa zaidi ya wakazi 400 wa vijiji vilivyoko karibu na msitu wa Mlima Kenya baada ya shirika la huduma za misitu KFS kuruhusu wakazi kuendeleza kilimo katika ardhi ambayo imeshuhudia utata miongoni mwa jamii kwa miaka 3 sasa. Kwa jamii zinazoishi maeneo ya msitu wa Mlima Kenya kuendeleza kilimo kwenye ardhi hiyo kwa miaka 3 ijayo, huku wakikubali kulipa ada ya shilingi 200 kwa serikali kila robo eka na kuendelea kukuza na kupanda miche ili kulinda msitu huo. Uamuzi uliotolewa na afisa mkuu wa hifadhi wa msitu Alex Lemarkoko utawezesha pia wakazi kukata kuni ndani ya msitu huo na pia kulisha mifugo na kuendeleza shughuli zao za kilimo katika msitu huo.
Ingine inaitwa 4Z ambayo iko na mashamba 56. Ukijumulisha hiyo mambo hiyo nini yote utakuta tuko na 268 shambas.
Tumekuwa na mashamba 426 na hawa watu wote wamepatiwa. Leo hii tuko hapa, watu wote wamealoketiwa kwa hii mashamba na wamekuwa wakilipa KFS ili wawe wamekubalika kukuja kulima.
Na tumefurahi sana kwa sababu hapa tumekuwa na shida mingi sana. Watu wamekuwa na njaa kwa sababu hizo mashamba hazikuwa zinalimwa na pia hatukuwa tunapanda miti. So immediately hizo mashamba zinalipiwa leo na zinalipwa through eCitizen. Tunaenda kuzikiria ili ziweze kupandwa miti.
Tulipewa hizo mashamba last week, na sasa ndio tumekuja kulipia kwa period of 3 years tutakuwa tuna cultivate hapo. Kwa hivyo adjacent community watafaidika kwa kulima viazi hapo. So kwa food security tunaona tutaendelea.
Tusonge mbele mtazamaji.